UHIZBIYYAH WA VYAMA VYA MIPIRA. Huu nao jambo la mpira wa miguu linasonga katika sura mbaya sana, kiasi kwamba yahitajika au wale wanaozungumza tuamue kufanya kazi. Basi watu wakiongoka fabiha wa ni'mat, na fadhila zitakuwa ni za Allah. Lakini UHIZBIYYAH wa mpira, hata humu tunavyozungumza kuna watu washaanza kucheka cheka, hata humu walikuwepo msikitini. Yaani kuna watu humu ni Simba damu, na kuna watu humu ni Yanga damu. Yanga ikifungwa aumia kama utolia, lakini roho ya kuuma jioni. Na kama waweza kuwa una act hufuatilii mambo, lakini mpenzi waweza uliza matokeo baada ya isha, vipi leo? Yaani ukwenda uwanjani lakini wauliza matokeo. Au kwa vile tuna simu hizi unaingia kidogo unatazama pale highlight. Kuna watu wana UHIZBIYYAH wa VYAMA VYA MIPIRA, aumia, atamtetea mtu, atamtukana mtu kwa sababu ya UHIZBIYYAH huo. Watazameni hao wasemaji. Kuna bwana mmoja alikuwa msemaji wa Simba, huyu kwa namuita mtu X, lakini yeye mjua, sina haja ya kumtaja. Hawa hatuna shughuli nao sana kama watu wa dini. Mwanzo alikuwa Simba, tazameni aliyoyasema. Kahama sasa hivi yuko Yanga. Ana maneno mabaya kwa sababu kidogo kapita madrasa. Unajua watu wengi wa mipira Waislamu. Na hii kama wanavyosema ahlul ilmi katika ghazwatul fikri, vita ya kifikra, katika vitu ambavyo ni dakhili kwa Waislamu ni mpira. Na umewashughulisha Waislamu. Tazameni maneno magumu mabaya watu wakizungumza. Huyu bwana alifikia kusema pale Mkapa pale, ile Mkapa Stadium ile ni kun fayakun. Wazi kabisa. Yaani mimi nimemsikia hivi asema na wamuona asema pale ni kun fayakun wakati yuko Simba, yani pale hatoki. Waarabu watakokuja pale ni kun fayakun. Sasa hivi yuko Yanga. Asema Yanga ikosa ubingwa na chana hii. Na haya ni maneno ya Sharifu, ajiita Sharifu. Na Sharifu ya dondoki asema. Yaani yeye kwamba ana hakika Yanga itapata ubingwa na maneno yake ya dondoki. Sharifu kwa. Mfikiria watu Waislamu wamefikia pabaya sana. Wazee wa Yanga wamejikusanya waomba dua, waiombea Yanga dua. Wamevaa kofia Al-Fatiha yaombewa Yanga. Hebu fikiria huu UHIZBIYYAH wa mambo ya mpira umewafikisha Waislamu pabaya sana. Ngozi iliyotiwa upepo ya kufikisha hapo. Si ngozi tu ile imepulizwa hewa. Ugombane na watu, mtu aeke nadhiri, isipofungwa hii mimi nikishinda au huyu akishinda nitavua nguo, nitakwenda uchi kutoka huku mpaka nini, nitarudi mtu sijui nitaikana dini. Hayo yote kwa sababu UHIZBIYYAH wa mpira mwafikisha watu pabaya sana. Na huu mpira huu ni haramu. Bali Allah akitupa taufiki kuyazungumza haya, baadhi ya wanaochuoni wamefikia kuona mpira wowote kwa kile kilichojaa ndani yake, mkicheza mapanda jazba, wataka umkate mtu asipite, uadui, kwani nimefungwa, wachukia, wamgombesha beki, we mpumbavu. Ilikuwa anasema ahlul ilm, huu mchezo wote wako baadhi ya watu. Hiyo siku nikizungumza mada nitataja hizo fatawa haramu. Sasa sisi watu wa markazi na tutacheza pia mipira, tuna fatawa nyingine kidogo kwamba ikiwa hatutocheza kwa kuleta chuki, kupigana, kujifurahisha, kufanya mazoezi, japo pia hatuja usalafisha haya mazoezi, hajasalafishishwa. Ana wenzangu tuko nao uwanjani sasa hivi. Bado kuna siku niliwaambia bado sisi kule Yaman tulikuwa tukicheza, lakini 90% unauona ile manhaji salaf katika ule mchezo. Toka mavazi hakuna, sijui refa pia, sijui hakuna kupiga makofi, sijui mtu yani rafu ukifanya wewe ndio kwa huwezi mpira huu mpira kisalafi hauna rafu. Sasa rafu ya nini? Yaani wamuumizaje mtu kwa sababu ya ile ngozi? Wamrukiaje mtu sasa?
Sasa ndio humo uweze kwenda mtu anakaingia na miwili vipi? Anta salafi. Huyu ukimvunja huyu kaja hapa talibu ilmi asoma markaz ibn, wamvunja kwa sababu ya hii ngozi. Wewe unaonaje? Kwa bado kuna matatizo. Inshallah taala Allah kidogo kidogo yarekebishike. Ala kulli, nazungumzia huo mpira ambao ni jumla ahlul ilmi wanaeleza uharamu wake huu unaoendelea, watu kucheza uchi, uadui, kamari ndani yake. Majezi yote yana Sport Pesa. Ile Sport Pesa ni klabu ya kamari. Watu wanabeti sasa mikeka wanaita. Yani mpira imekuwa ni kamari. Hivi kweli Muislamu amefikia kiwango anavaa fulana ya Yanga au Simba ina Sport Pesa, anatangaza nini? Kamari. Hana wasiwasi. Hana wasiwasi. Yani mpira umewafikisha watu huko kufikia kutangaza jambo la haramu. Na wanavaa fulana, wanaingia msikitini, wanaswali nazo, ndio wanakwenda. Huu ni UHIZBIYYAH. Tusije tukaizungumza mada ya mpira bure. UHIZBIYYAH katika